Vijana wengi tunaona kwenye mtandao, lakini uwezo wao bado haujawa mzuri. Anapokuja mgonjwa lazima lipatikane jawabu. Na sasa hivi jamani, hali itakuwa mbaya zaidi kama hukujiwekea bajeti vizuri. Kila kitu kinaweza kikawa kigumu zaidi, kwa sababu yule aliyekuwa anabeba ule mzigo kwa asilimia kubwa kapunguza, na ataendelea kupunguza. Ni serikali zetu za Afrika zibebe mzigo huo, au wale wenye kipato kizuri wabebe mzigo huo, lakini ni ngumu. Sidhani kama inaweza ikatosheleza, kwa sababu wagonjwa ni wengi sana, na kila kukicha watu hawachukui tahadhari za kutosha. Ni vizuri tukachukua tahadhari za kutosha, tukaendelea kumwomba Mungu atupe ufumbuzi, sio masuala ya V.V.U tu, masuala mengi yanayotukabili katika safari ya maisha yetu. Ni jambo litakalotusaidia sana kama tutafanya tunachojua, tutajua tulichofanya. Hili ni jambo muhimu sana. Nipo porini sana, porini sana. Usafiri wa huku ni pikipiki, usafiri wa huku ni baskeli, na takriban mpaka ufike mjini kwa baskeli unazungumzia masaa 6. Pikipiki unaweza kuzungumzia masaa 3, 2. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kwa kuniwezesha kuyasema haya nikiwa namaliza ziara yangu, na nimesema na nirudie tena kusema nitamalizia, nitaanza kuonesha kati ya Jumapili na Jumatatu, lakini kuanzia Jumapili wale watu nilioahidi kuwapa nitawapa, ili tufikie katika lengo ambalo mimi nao na wao wanaweza wakalifikia. Na lengo ni moja tu, kutokuwa mtumwa wa T.R. Msigwa, kutokuwa mtumwa wa kula karanga. Uwe huru ili nguvu yako uiwekeze kwenye kupambana na maisha. Maisha magumu sana. Sisi tunanunua maharage hapa, bei yake naona hata aibu kuisema. Na siku hizi sisi tunakula mlo mmoja, chakula ile saa 9 biashara imetoka mpaka kesho, kwa sababu siku moja unaizungumzia zaidi ya 10,000. Kwa hiyo lazima ujibane. Kwa hiyo usifikiri tafiti ni kitu rahisi hivyo. Hapana. Mtu anapokuwa kapata wiki lazima ujue sababu gani ikuingize kwenye gharama. So zile 200,000 au 300,000, no. Wazungu wametengeneza aina nyingi ya vipimo, ni kutaka kuendelea kuwabana watu. Vipimo vingi havina ubora. Kuna kipimo kinauzwa 1,000, kuna kipimo kinauzwa 5,000, kuna kipimo kinauzwa 90,000. Ni wangapi wanaweza kanunua kipimo 90,000? Tunaishia kwenye kipimo cha 10,000, walio wengi tunaishia kwenye kipimo cha 5,000, walio wengi tunaishia kwenye kipimo cha 1,000. Na majibu yake ndo hayo. Kila mtu ananipigia simu, Msigwa leo nimekuta positive, kesho nimekuta negative, sasa sijui niko katika hali gani. Ni kwa sababu watu wana malengo yao, wana mbinu zao, wana vitu vyao. Kwa hiyo wewe mgonjwa lazima utulize mawazo, lazima utulize akili. Lakini bila hivyo utaendelea kupoteza mwelekeo, utaendelea kupoteza pesa yako, utaendelea kuwalaumu watu. Sasa hivi hata wale walikuwa wanatuma watu watutukane, discipline lazima itawaingia. So kale kajeuri kameshakatwa. Niwaalike nyie mlokosa mikataba, njooni kwa T.R. Msigwa, tufanye kazi, tuwasaidie Waafrika wenzetu. Kilichokuwa kinawapa ubazazi kimeshaondoka. Kwa hiyo sasa njooni kwa T.R. Msigwa tuzungumze namna gani tunawaokoa ndugu zetu na wanakuwa imara zaidi katika safari ya maisha yao. Huu ni wito, naamini utauchukulia muhimu, utauchukulia umuhimu na kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani posho mnajua, posho mpaka 2500 kutoka kwenye 50,000. Maana yake hali sio rafiki. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.